Hamjambo wanafunzi wote wa darasa la 7 na 8. Nawakaribisha katika somo letu la Kiswahili. Mada yetu ni kuandika. Mada ndogo ni barua rasmi. Bismillah. Wanafunzi wote, barua rasmi ni barua ya kiofisi. Barua rasmi mwanafunzi iko na mpangilio wa barua rasmi ni kama ifuatavyo. Katika kuandika barua rasmi kuna vile vipengele lazima wewe kama mwanafunzi uvichukulie maanani ndio uweze kuleta ule mpangilio mulwa wa barua rasmi. Na katika somo letu leo hii mwanafunzi, tutaangalia vipengele 6 ambavyo huna budi kuvifuata wakati wa kuiandika barua rasmi. Ya kwanza, anwani ya mwandishi, yaani anayeandika, pamoja na tarehe. Hii huwa juu upande wa kulia. Pili, anwani ya mwandikiwa, yaani anayeenda kuipokea barua hii, huwa chini upande wa kushoto baada ya tarehe ya mwandishi kuandikwa. Tatu, barua rasmi iko na kianzio. Kianzio mwanafunzi hutaja cheo cha mtumiwa au mpokeaji, kwa mfano mwalimu mkuu, meneja na kadhalika. Namba 4, barua rasmi mwanafunzi huwa na mtajo. Mtajo ni lengo, hutajwa hapa kwa kuandika maneno kama mintarafu, ambapo kwa kifupi unaandika mint, au kuhusu, kwa kifupi unaandika kuu. Kuna makosa katika uchapishaji wa kifupi ni kuu na kadhalika. Nne, mwanafunzi, insha yenyewe. Nikirejelea insha yenyewe inamaanisha barua rasmi. Yenyewe huandikwa katika aya mbalimbali kutegemea na yale ambayo yanayoelezwa. Sita, mwisho au tamati. Aghalabu mwisho wa barua rasmi huwa ni mimi wako mwaminifu. Hicho ni kimalizio mwanafunzi, au unaweza sema ni mimi wako mtiifu. Baada ya kuandika hayo maneno mwanafunzi, kisha unatia sahihi ya mwandishi kufuatia na hatimaye jina lake. Yaani nikisema jina lake ninamaanisha jina la mwandishi wa barua rasmi. Sasa mwanafunzi, nataka kuonyesha mpangilio murua wa barua rasmi, jinsi ya kuiandika barua hii. Vile nilivyosema hapo awali, huwa na anwani mbili. Anwani ya kwanza mwanafunzi ni Shamila Ngala, shule ya msingi ya Hekima, sanduku la posta ni 5211, Musanda. Barua hii iliandikwa mwanafunzi mnamo tarehe 18 Juni mwaka 2009. Hiyo ndiyo anwani ya kwanza, anwani ya mwandishi anayeiandika barua. Anwani ya pili mwanafunzi, vile tulivyosema, ni anwani ya mwandikiwa, yaani mpokeaji. Anwani ya mpokeaji nitaisoma, kisha baadaye tutaipigilia mviringo mwekundu uweze kuifahamu barabara. Mwalimu mkuu shule ya Bora Bora, sanduku la posta ni 7304 Mumias. Hiyo mwalimu mkuu mwanafunzi, shule ya Bora Bora, sanduku la posta ni 7304. Hiyo ndiyo anwani ya mwandikiwa. Kisha mwanafunzi, katika maelezo yangu nilisema iko na kianzio, na kianzio chenyewe utacha cheo cha mtumiwa au mpokeaji. Kwa mfano hapo ukiangalia vizuri barua, mpokeaji anayeandikiwa ni mwalimu mkuu wa shule ya Bora Bora. Sasa tunaingia katika mtajo, lengo, ambapo nilisema lengo hutajwa hapo kwa kuandika maneno kama mintarafu, kwa kifupi nikasema ni mint, na kuhusu kwa kifupi ni kuu. Ukiangalia hapo mwanafunzi, kuna mint ambapo mbele yake lengo la mwandishi kuiandika barua yake ni kuomba nafasi ya kujiunga na darasa la 6. Kutoka hapo mwanafunzi, ukiangalia hiyo barua rasmi imeandikwa kwa aya mbalimbali. Nitasoma aya hizo ndio usikize na uone jinsi ya kuiandika barua rasmi. Ningependa kuomba nafasi ya kujiunga na darasa la 6 katika shule yako mwaka ujao. Mwanafunzi, ukisikiza hiyo aya ya kwanza, mwanafunzi huyu amejieleza bayana kuwa yeye anaomba nafasi ya kujiunga na shule ya Bora Bora ifikapo mwaka kesho. Aya ya pili, mimi ni msichana mwenye umri wa miaka 11 na ninasoma katika darasa la 5 shule ya msingi ya Hekima. Sababu ya kuomba nafasi hii katika shule yako ni kuwa baba yangu amepata kazi nyingine katika kampuni ya miwa ya Mumias na atahamia huko wiki 2 zijazo. Aya ya pili, mwanafunzi, msichana amejieleza kuwa yeye ni binti mwenye umri wa miaka 11. Sababu kuu ya kuhamia shule ya Bora Bora, babaye mzazi amepata uhamisho, kwa Kiingereza uhamisho ni transfer, kutoka eneo ambapo walipo sahihi, na kwa muda wa takriban wiki 2 watakuwa wamehama. Aya ya tatu, mimi ni mwanafunzi makini katika masomo yangu. Katika mtihani wa mwisho wa muhula wa pili nilikuwa nambari 1. Aidha, ni sawasawa mwanafunzi na kusema vile vile mimi hupenda sana michezo ya riadha na voliboli na pia hushiriki katika mbio za mita 200 na 400. Vile vile mimi ni kiranja wa darasa.
Mwanafunzi, aya ya tatu, binti amejieleza vizuri kabisa. Yeye ni mwanafunzi ambaye ako na umakinifu katika masomo yake. Yeye kwa masomo ni wembe. Yeye kwa masomo anaelewa kama tarakilishi. Amejieleza licha ya yeye kuwa mwanafunzi bora katika masomo, yeye kwa michezo ya riadha haachwi nyuma. Yeye katika hiyo michezo ya riadha vile vile anabobea vilivyo. Amejieleza kuwa katika utimuaji mbio, yeye akianza mbio ni sawasawa na mwanariadha David Rudisha. Aya ya 4. Nimeichagua shule yako kwa sababu inasifika sana kwa matokeo bora katika mitihani ya kitaifa na vile vile katika michezo. Ninaamini ya kwamba nikijiunga na shule yako nitapata nafasi nzuri ya kuipita mitihani na pia kukuza kipawa changu katika michezo. Aya ya mwisho, aya ya 4, mwanafunzi ametoa sababu murua kwa nini anaichagua shule ya msingi ya Borabora. Kisha na maana shule hii katika mitihani ya kitaifa huwa inang'ara kama mbalamwezi. Na licha ya hiyo, na katika upande wa michezo ya riadha basi wanabobea. Kimalizio, mwanafunzi anamalizia kwa kusema ninatumaini ya kwamba utalifikiria na kulikubali ombi langu. Ni mimi wako mtiifu. Kaiweka sahihi, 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 ndio hiyo. Kamaliza kwa jina lake akasema Shamila Ngala. Shamila Ngala mwanafunzi ndiye mwandishi wa barua hii rasmi. Mwanafunzi, natumai kuwa umelifurahia somo na uko na ule mpangilio mulua sasa wa kuiandika barua rasmi. Kabla nimalize nitamatishe somo, ningependa kukuuliza maswali. Barua rasmi huwa na anwani ngapi? Kama umekuwa unasikiza kwa makini, barua rasmi huwa na anwani mbili. Sitaje anwani ya mwandishi, yaani anayeandika barua, na anwani ya mpokeaji, yule aliyeandikiwa barua. Swali la pili, ni anwani gani ambayo huwa na tarehe? Tarehe huandikwa mara moja mwanafunzi, na anwani ambayo huwa na tarehe ni anwani ya mwandishi anayeandika barua. Swali nambari 3, sehemu ambayo hutaja cheo cha mpokeaji wa barua rasmi huitwaje? Hiyo sehemu mwanafunzi ambayo huwa inaitaja cheo cha mwandishi nimesema inaitwa mtajo. Swali la mwisho ni katika mwisho wa barua rasmi ni nini ambacho hutangulia baina ya jina na sahihi ya mwandishi? Kama umefuatilia barua yangu ya rasmi, sahihi inakuja kwanza, kisha baadaye jina linamaliza. Wanafunzi, mpaka hapo tumefika tamati mwa somo letu la leo la Kiswahili, lakini kabla tujalimaliza kabisa, ningependa kukupa kazi ambayo ni zoezi lako la ziada. Na hili zoezi utakapoandika insha yako utaipiga picha na utanitumia kwa masahisho kupitia mtandao wa Fipi, yaani WhatsApp, kwa nambari 07 200 868 44, yaani 44. Zoezi nalo ni andika barua rasmi kwa mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha miwa cha Mumias ukiomba nafasi ya kuzuru kiwanda hicho. Mpaka hapo mwanafunzi, umefika tamati wa somo letu la leo la Kiswahili na kutakia siku njema isiyokuwa na bughudha wala furugu. Mwenyezi Mungu mwenye kuumba ardhi na mbingu akunemeshe neema zake za kipekee cha sakara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.